Sare ya goli 1-1 baina ya Power Dynamos na Tanzanian Giant, hapa nawazungumzia Simba Sports Club, imetosha kuwapeleka Simba Sports Club kwenye hatua ya makundi. Kumbuke kwamba jana tumeshuhudia mchuano kati ya klabu ya Yanga na Al Merrikh ambayo pia Yanga walifuzu kuingia hatua ya makundi. So hii ni hatua kubwa sana kwa timu kutoka Tanzania kwa sababu ni muda ambao timu mbili kutoka nchini Tanzania zimefuzu kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Hii ni historia ambayo haijawahi kushuhudiwa tangia Tanzania iundwe. Kumbuka kwamba si ajabu sana kwa timu ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya makundi, ila ni miaka 25 tangia timu ya Yanga ifuzu hatua ya makundi kwa mara ya mwisho. Kama nilivyosema ni sare ya bao 1-1 ambapo goli la Simba lilikuwa ni makosa ya beki wa Power Dynamos kujifunga, ambapo cross ilitoka kwa John Bocco ambaye siku ya leo imekuwa kama ni super sub kwake, kwa sababu baada ya kuingia yeye ndiye mpigaji wa ile cross na beki wa Power Dynamos akajifunga. Sasa tunasubiria kitakachoendelea, tunasubiria groups zipangwe, tuone nani atapangwa na nani na nani atafuzu kupita hatua ya makundi kuelekea robo finali. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe na like na kucomment.